Na wabunge kutoka Mlima Kenya wameendelea kushinikiza serikali kuu kukamilisha barabara zilizoanzishwa na serikali iliyopita. Wakiongozwa na mbunge wa Kangema Peter Kihungi na mwenzake wa Juja George Koimburi, viongozi kutoka Mlimani wameomba serikali ya Kenya Kwanza kumaliza barabara hizo, ikiwemo barabara ya Mau Mau ambayo inaunganisha kaunti zote eneo la kati. Kusimamishwa kwa ujenzi wa barabara kuu eneo la kati iliyogharimu bilioni ya pesa kumeziwacha hatarini na kwa kutokamilishwa. Wabunge hao wanasema bajeti ya barabara hiyo imepunguzwa na kupelekwa kwa masuala mengine, akisema barabara hiyo ni jinamizi kufuatia mvua kubwa inaendelea kunya na kusababisha barabara hiyo kutopitika kwa kuhatarisha maisha yao, huku magari yakikosa udhibiti katika barabara hiyo yenye utelezi. Wanasema wanakandarasi huyo alitekeleza kazi na kuacha udongo juu katika barabara hiyo ya kilomita 540 inayopitia kaunti nne ndani ya eneo la Mlima Kenya.
To know you. Bwana asifiwe sana. Napenda nikujue. No wecaria Musa maũndũ mahanaine maraka. By the way, na mĩaka 20 makiuma Misiri gũtirĩ wakinyire heanĩte watho wa kwendia ti Petero no nĩ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ. Ũnda akiuga niĩ na manama hatirĩ ingĩ ndatiga na thutha nĩcio irĩkũ?
Now, our concern is that the government seems as if is not targeting Mau Mau, or Mau Mau is not one of their priority, and we promised our people.
Kama miezi 6 contractors hawatakuwa wamerudi, Murkomen pamoja na Kihungi na wengine tutachukua signatures za kukutimua utoke kwa uwaziri. Sisi tuletewe waziri ambaye atahakikisha barabara zetu za Mau Mau Road na zinginezo ambazo ziko Mount Kenya region zimerudishwa hapa kwetu.
Kuna watu wanagojeka hata kutoa kwa nyumba ni shinda. Hata magari hapa, isipokuwa ni waheshimiwa wako na gari kubwa kubwa wanaweza vuka wakuje hapa. Tuna